Mombasa labda kufikia sasa hivi kuna kupelekaje mama?
Ah, Mombasa ni baridi.
Ah?
Tulidanganya Mombasa joto joto joto, tukakuja bila sweta. Ah, Mombasa ni baridi saizi.
Ah, ukiona kuko baridi sometimes inataka upate tu jirani ambaye kwa upande mwingine anaweza kuweka siri. You believe ya kwamba the easiest way to a man's heart is through the stomach?
Siamini,
Ah, ah.
siamini.
Wahenga walitudanganya.
Wahenga walitudanganya. Kwanza acha nikwambie, mimi napika chakula nzuri sana. That guy went. Alienda. Because this is something you've worked so hard for. Alafu mtu anakuja kukwambia sasa chapati ni nini? Chapati is something. Chapati is putting me where I am. Kama si chapati haungenijua.
Mpenzi mtazamaji, right about now tunapatana tena katika another episode ndani ya The Legacy Lane, na mimi ukiniita Uncle Lee the Top Rated, jamani, hautakuwa umekosea. Now wanaume, hebu tukujeni hapa kidogo, tupatane hapa chemba. There's this notion ya kwamba one thing ambayo huwa inaua confidence ya mwanaume ni kuitwa a 2 minutes man. But ushaigundua kwamba sometimes we have 2 minutes women ama 2 minutes ladies, and to some degree wengine they go beyond and win a Guinness World Record because of 2 minutes. Have you ever thought of it? Now, interestingly, today tuko na guest ambaye kwa upande mwingine amekuja all the way from Nairobi and ni Guinness World, I mean Guinness World Record holder ambaye sasa hivi aliweza kuperform in 2 minutes. Wanaume tujiangalie hapo. So ukiambiwa next time you are a 2 minute man, sema this is something that can win you a Guinness World Record bana, usikubali kabisa kuambiwa. And she's right here with us na anacheka sana because kwa upande mwingine tumeingia katika anga zake. Madam Doky Dorcas Kwamboka, how are you?
Mimi, I'm very fine.
Karibu sana Mombasa.
Asante.
Mombasa labda kufikia sasa hivi kuna kupelekaje mama?
Ah, Mombasa ni baridi.
Ah?
Tulidanganya Mombasa joto joto joto, tukakuja bila sweta. Ah, Mombasa ni baridi saizi.
Ah, ukiona kuko baridi sometimes inataka upate tu jirani ambaye kwa upande mwingine anaweza kuweka siri, anaweza kuweka siri tu.
Tutaongea kando. Nimeteseka siku mbili sasa.
Umesema umeteseka kidogo. Tunaweza zungumza tu nyuma ya tent pale, alafu tuone jinsi ambavyo tutasaidiana, lakini anyway msinichukulie vibaya, mnajaribu kuona kama anaweza pata help mahali, hata kama ni kumuonyesha machimbo ya kahawa, angalau aweze kupata kahawa moto, basi itakuwa inaweza kumsaidia.
Sawa sawa. Ndio hivyo.
Dorcas, unakuja at a time ambapo I have a friend of mine ambaye kwa upande mwingine pia anapania kuvunja rekodi ya kuhakikisha kwamba atakuwa ana hold the longest time ya kuweza kuandaa masuala mazima ya barbecue.
Yes. Kabisa.
Na nikaona pale umekuja kumsupport. Labda have you been friends before ama what really happened mpaka ukajipata Mombasa?
We've been friends. Yes.
Was it after kwamba labda ameshinda the first two Guinness records ama what happened?
No, it was after. Actually, it was after, yes. Ndivyo.
Sasa hivi kuna mmoja atakuwa anajiuliza Doky Dorcas Kwamboka ni nani, na labda hii safari yake, labda tukimjua tu maisha yake ya utotoni, anaanzia wapi, anakujaje hapa anakuja kujipata ya kwamba sasa hivi anakuja baadaye kukua na Guinness World Record.
Doky Dorcas ni mzaliwa wa kutoka Kisii ama Kisii. Nimelelewa in Nandi. They call them, I don't know if I say Wanandi is bad. Unajua saizi kuna lugha lazima tuangalie isikuwe tribal. Huko ndo nimelelewa, nika grow up. Shule nimesomea Baraton Primary School.
Hey! Wewe.
Katoka Baraton Primary School nikaenda Baraton Secondary School.
Baraton, kama unajua Baraton, my friend, it's not a school for the regular, eh? Hiyo si polling station. Continue.
Nikatoka secondary school Baraton, nikaingia Baraton University.
Again.
Yes. But sasa sikumaliza, niliachia katikati because of school fees.
Baraton. Why? Ah, okay.
Yes.
So now after all that, labda what happened mpaka ukasema ya kwamba now I just have to find my niche labda?
Nikiwa nasoma nilikuwa napenda kupika nikiuzia watu. Hata pale Baraton nilikuwa napika samosa nauzia wanafunzi ndani ya shule. Nje ya shule there's a brother of mine alikuwa na hoteli na rafiki yake. Wakati walikuwa na issue, nikamwambia sasa juu nyinyi wawili mko na issue, hamtaki kuendelea na kazi, si mnaweza step aside, mi mwenye bado nasikia ni kama naweza run a hotel, mniachie ni take it over. Wakakubali. So from there nikaanza kufanya kwa hoteli kupishi.
Ah, kwa hivyo nasema ya kwamba ilikuja because two brothers were fighting. So kwa upande mwingine haukufuata kile ambacho wahenga walituambia. Ukiona ndugu anapigana, wewe chukua jembe ukalime. Wewe ukasema ya kwamba utachukua shamba lao kabisa.
Hapo awali nilikuwa napenda kupika, but to do it as a business kidogo.
Okay. Sawa sawa. Na nimeona pale unajiita Doki, so nikasema hii Doki labda is it your name ambao labda nikikutumia M-Pesa itakuja pale, ama kwa upande mwingine jina la kimajazi?
Doki ni jina nilipatiwa na rafiki yangu. Alikuwa anachoka kuniita Dorcas, akasema wacha nikuitange tu Doki. Hiyo kusema Dorcas ni mrefu. So I just got it from there. Na mi pia nikaona, najua madaktari wengi wanaitwa Doki. Nikasema ah, enyewe jina inaweza ingiana na mi pia juu mara mingi nafanya kazi ya kupika na kulisha watu.
Okay. Manake nikiangalia jina lako kidogo ni naweza sema it's a double entendre. Manake Doki, hii do ndio key, si ndio? But at the same time wanasema if you have money it could be a curse. So can you say kwamba do ni curse ama do curse?
Kidogo umenichanganya.
Nimekutatiza kidogo. So which is which? If you are told leo labda uweze kudemystify, ungeenda na gani? Would you go for Doki ama ungeenda na Dorcas?
Ah, Doki. Ah, wachana na curse.
Hiyo curse kabisa hutaki kabisa.
Wachana na curse.
Manake to some degree mitandaoni pale I think 5 days ago, before whatever is happening now, tumeona kabisa pale amekuja na moto kweli, ameamua kuchoma chapati kisha baadaye akachoma certificate. Lakini tunasema kwamba kabla hatujafika hapo, mpenzi mtazamaji, by the way, ametrend sana katika mitandao na anasema pale alipitia cyberbullying na kidogo ikaanza kumtatiza pale, akasema mwisho, ah, basi mimi certificate nitaichoma initoke, alright. Lakini hii yote imeletwa kwa sababu alikuwa anachoma, si kuchoma form, lakini kwa upande mwingine alikuwa anachoma chapati. Akasema kabisa pale this was because alianzia wakati ambapo ndugu zake kidogo walikuwa wanavurugana, akasema basi wacha mimi nichukue na nianze hapa. Alright, sasa umekuja umejipata ya kwamba umeanza ile hoteli, labda how did it pick for you? Labda did it go to the positive side ama?
Haikuenda vizuri vile nilikuwa natarajia and that one I blame it on myself kwa sababu hiyo wakati I was still young, nilikuwa napenda kwenda out, kusafiri. So ile time ya kukaa tu umekaa kwa biashara yako from Monday to Monday, nilikuwa naona sitaweza. So I wasn't that serious with the hotel. Ndio maana sasa ilifikia wakati ikabidi nimeifunga.
Si ungeiuza jamani?
Haikuwa inauzika.
Ama it was in a bad shape.
It's no, the premise is somebody's, then the few things inside the hotel ndo zilikuwa zetu. Sasa unaona siwezi uza, narudishia ndugu yangu.
Okay, labda hii hoteli labda ilikuwa sehemu gani hivi?
Ilikuwa Baraton.
Baraton bado?
Yes.
Pale pale tu shuleni.
Nje ya shule sasa.
Okay. Sema ulikuwa unawapikia wenzako. Unajua sometimes kuna vitu ambavyo vinatokea and I'm trying to see to it ya kwamba watoto wa kike wakiwa pale shuleni, kuna ile pressure fulani ya kwamba I want to be seen like a baddie, nimetoka kule kwetu and sasa hivi nimekuja and I want to live up to the pace. Kwako you didn't feel ya kwamba kulikuwa na that pressure na kwamba you also wanted to look like a Barbie?
No.
Ukasema kabisa.
Unajua maisha yangu imerotate hapo tu Baraton. Sasa hiyo ya Barbie nini hata haikuwa.
Unasema kabisa he didn't hit you kabisa.
Yeah.
Lakini sasa hivi nikiangalia she's a baby. Ama kwa umbali.
Maybe vile wewe unaona, mi sioni.
Wewe huoni?
Mi sioni.
Wadau, I think my cameraman hapo watakuwa wanaweza kusema kitu ambacho wanaona, lakini anyway, it's my opinion and wanasemanga everyone is entitled to their opinion.
True.
So baada ya pale ya kwamba na hoteli imefungwa, how did you now ensure kwamba labda spark haipotei na pia vile vile unakuja kujitafuta tena, like a human being, because lazima maisha yasonge?
Excuse me. Hiyo wakati ndio nichukue hoteli, nilikuwa nimemaliza form 4. Sikuwa nimeingia university.
Labda when was that?
Huko 2010 tambo. So after hiyo hoteli imefungwa, nikaenda nikaambia mamangu na babangu kama unaweza nipeleka college. No, there's no money for university. So akaniambia, "Unataka kwenda college, sawa, utaenda kusomea nini?" Nikamwambia tourism. So nikaenda college, nikasoma tourism for 2 years. Nikamaliza, nikapata kibarua Nairobi. So nikatoka nyumbani nikakuja Nairobi. Kibarua yenye nilipata ni ya kusuka nywele, si ya upishi. So nilikuwa nimesimamia watu wakisuka nywele, I manage the place. Nikakaa hapo nikafanya miezi kadhaa. Nikatoka hapo nikaingia cleaning company. Nikafanya cleaning company for some time pia, nikaona hapana. Mi si mtu wa kuandikwa. Unajua ile amka asubuhi saa 12 uko kazi, unachoka na pesa unatafuta lakini si zako. You can look for a lot of money, but ile yenye unapata ni kidogo sana. So nikaachana nayo.
Kwa hivyo unasema kwamba sasa hivi hata ukipata mtu amekuajiri pale, una feel kabisa, you're not meant for 9 to 5.
No. No, I'm not.
So mnasema hustle ndio inakuweka mjini.
Wacha tu hustle.
Is it zile za small girl big God?
Hapana. Hapana. You just have to work hard. You have to work hard.
Unajua siku hizi mitandao is becoming very wild. Wanasemanga small girl big God kidogo kidogo.
Very, very wild. No, this one you can actually see kenye mtu anafanya.
Okay. So now the transitioning from labda kusuka nywele to the person you became, labda how was it for you?
Nilikaa chini sasa, nikaanza sasa kujiita mkutano. Unajua inafikianga ile point kwa maisha you're like, "What do I really need to do in this life?" Because unafanya kila kitu and nothing seems to work. So nikakaa chini nikaangalia, what do I love? Nikiangalia nikiwa pia college nilikuwa napikia watu. Watu wakiwa na sherehe nimealikwa, lakini ukiangalia nimealikwa wapi? Nimealikwa jikoni. So every time I'm in the kitchen nikasema, I think I should go back to cooking." So kwenye tulikuwa tunaishi tulikuwa na WhatsApp group kwa hiyo apartment.
Ya plot.
So nikatuma message kwa WhatsApp group nikauliza, "If I make chapati, mtanunua?" And they're like, "Hey, tengeneza, tengeneza, tutanunua." So the next day nikachukua 1 kg ya chapati, nikatengeneza chapati 10 na nikapostia, nikamwambia chapati ziko ready, mnataka? So kila nyumba unaona, niletee mbili, niletee moja, niletee moja, ikakwisha. Waka comment, "Kesho tafadhali make sure chapati ziko, nitachukua chapati kesho." So this time nilianza na 10, kesho yake nikaongeza 20. So nilikuwa napika chapati 20, 30, 20, 30. Hiyo ni chapati.
Okay, hizi 20 30 labda ni 2 kgs, I suppose.
Yes, 2 kgs of flour.
Manake nakumbuka siku fulani mam kidogo alirudi nyumbani and then sasa mzee akaamua pale nyumbani ya kwamba watoto wangu watakula chapati. What happened ni kwamba 2 kgs ilitoa chapati tano. Mulikuwa munakula munalala kama serpent.
Hiyo chapati lazima ilikuwa kubwa sana.
Hiyo chapati ulikuwa unakula hata hutaki kuona chapati tena. Kwa hiyo na wanaume tujifunze kupika jamani.
Hiyo chapati ai, lazima ilikuwa mnono sana.
Ai, sijaiona chapati kama Ilikuwa blanket.
Ile ni chapati mkate.
Yo. So nasema 2 kgs inafaa at least 20 Kama itaenda chini kabisa.
Hapana, 2 kgs from my kitchen mi natoa 25 pieces. Yeah, This is normal, normal, normal size.
25 at least.
But kuna wale wataamua itoe 20, kuna wale wataamua itoe 30, kuna wale wataamua itoe 40. Kulingana na ile bei utauza. Unajua the more unatoa pieces, the cheaper it is. Umenipata?
So ikikuwa, let's say, zikitoka kama 40, meaning hizo ni ndogo.
Hizo ni ndogo.
Ni ile sasa unasema ni semi through.
Yes.
Sasa hiyo kidogo.
Utauza Maybe 20, 30.
Huh? 20 bob semi through?
Eh.
Then I guess Mombasa kidogo our rates are a bit safe. Manake with 20 bob.
Umekula chapati mbili.
20 bob hapo unakula chapati zingine fiti.
Aki followers wangu wasisikie hii juu watanipasha kwa comment section.
Ah, no, hizo ni rates za Mombasa. Hizo ni rates za Mombasa. Na si kila mahali, pia ina depend unaishi wapi. Kuna mahali ambapo ukiwa na hiyo shilingi 20 unapata chapati ambayo inaeleweka. Kuna kwingine ambao ukiwa na hiyo shilingi 20 huenda hata ukapata chapati nusu. Kwa hivyo unasema ya kwamba labda rates kidogo zina vary depending on the size na pia namba ambazo zimetoka pale. So labda in Nairobi, labda chapati zako wewe mwenyewe huwa unazirate na kama shilingi ngapi?
Mi nauza chapati 60 bob moja.
Moja.
Lakini ukikula moja umeshiba. Si ndogo.
Chapati moja, okay. Kwa tukaa mimi I believe ya kwamba chapati least Number ambao unafaa kukula as a man, hata zikue aje, kula jaribu basi hata tatu, hata zikuwe kubwa aje.
Ni mbili. Ile utamaliza tatu.
Unasema naweza kaa hapo nimalize na nikae tu hapo kwanza.
Mbili unatosheka.
Basi I think hata mi nita apply pale Guinness World Record, mkuje sasa. Yeye ashapika zile zake tatu zile, na nihakikishe kwamba namaliza kama nne ama tano, alafu mseme pale yule jamaa bana alivunja rekodi kwa kula chapati za kwa box ama doki Alikula tano bana, hapo mtu wa kawaida anakulaga mbili.
Bas, bas.
So nasema ya kwamba nao pale katika apartment ndo kazi ilianza.
Ndio nikaanzia hapo sasa. After kupika chapati nika message tena, mnaweza kula pia mandazi? Tunaweza fanya chapati leo, kesho. Haya, kesho kutwa na hiyo siku ingine mandazi. Wakasema we can try it. Tukawapikia and they're like, "Eh, mandazi zako ni nzuri." So nika add mandazi kwa hesabu. So napika chapati, mandazi, chapati, mandazi. But sasa pesa haitoshi. Because bills lazima zilipwe. Hii ni kidogo sana. So nikakaa nikasema maybe I can market myself online. Na kidogo nilikuwa naogopa juu wacha nitumie sasa ubabi yenye nilikuwa nakataa.
Okay. Ah, lazima ingetokea tu mahali, lazima ingekuja.
Kuna ile wakati ukiadvertise kitu online uko zile za watasemaje? Dorcas ametoka Eldoret kote kuja kuuza chapati Nairobi. Kuna ile uoga nilikuwa nayo, what will people say, what will my friends say? But sasa ukiangalia pia your needs, alafu pia nilikuwa nimepata mtoto pia. Ukiangalia needs unasema, ah, acha niuze, acha nijimarket. So nikaingia Facebook, nikaingia Facebook, nikaanza kujimarket huko.
Kwa hivyo unasema manake huwa naona watu wengi sana I think wako na hiyo fear ya kuwa judged na friends na family. Kwa hivyo labda kwa mtoto wa kike, mostly watoto wa kike, leo utakuwa unawaambia nini? Mostly kwa wale ambao wana fight that feeling ya kwamba mi kitu ambacho nafanya nitakuwa judged.
They should ignore it.
So long
Pesa yako yenye umetengeneza ni tamu na ni mzuri.
Ah, pesa yako yenye umetengeneza Ah, na wale ambao pia wanangojea kwamba watumiwe pesa na boyfriends.
Ni tamu sana. Usikatae, kubali ukitumiwa. Lakini yako yenye umetafuta ni nzuri. You even know how to spend it. Hutaitumia tu anyhow.
Okay. Na unajua pia ukitengeneza hela yako kidogo, madharau madharau pale yanapungua.
Na hakuna.
So umesema kwamba pale ulikuja nao ukapata mtoto and bills have to be paid.
Yes.
Na ukaamua sasa kuingia online to ensure that you market yourself.
Yes.
How was it for you labda kuensure now there's a balance between ensuring that mtoto pia ako sawa, bills zinakuwa paid na pia kazi inaendelea?
Pale Facebook niliingia kwa groups. There are groups on Facebook apart from account yako. Kuna groups ziko na a lot of following. Niliingia group ingine inaitwa Let's Cook Kenyan Meals. Nikaingia pale nikaona, ah, yenyewe iko na watu. Nikasema sasa hapa sita advertise tu chapati na mandazi, wacha niongeze pia cake. I had no idea of how to bake a cake.
Yes, sometimes unasema tu uko na ile blind faith, kwani iko nini bana, ikikuja tutajua mbele mbele.
But nilisema yes. So nikaanza kujimarket kwa hizo, na nikijimarket I usually like trying something before I sell it to people. Nilipika keki ya kwanza nikapelekea mama, kuna duka hapo kando. Unajua kuna zile keki zenye ukishapika unakatakata unauza 20 bob, pieces pieces. Nikapelekea mama nikamwambia unaweza jaribu uone kama zinaweza uzika. Akaniambia kwanza ni tamu, alisema iko tamu. And this is ati nilipika keki ya kwanza tu na ikatokezea vizuri. Cause kuna ile ili backfire, kuna ile haikufura, kuna ile tulikaa chini kwa nyumba tukaikula tu yote because now you can't sell it. So siku ya kwanza nikimpelekea, in 2 days alikuwa shamaliza kuuza. So he made double order. Akaniambia sasa usiniletee yenye umeleta hii moja, nitengeneze kama hii but sasa iko mara mbili.
Mara mbili.
So hivyo ndio sasa nikaanza kubake. Akaniambia unaweza pia jaribu kufanya decoration. I didn't know anything about decoration. Nikaingia YouTube nikaangalia what I need, nikanunua vifaa, nikaanza practice pole pole. Pia Facebook na join zile group za baking juu ziko, there are people willing to show you what you can do. Pole pole nikajua kubake, nikajua pia kudecorate. So nilikuwa na jimarket wheat products, cake.
Okay.
Yes.
Sasa huu wakati wote labda maanake ulipata umesema kwamba kulikuwa na mtoto hapo katikati.
Yes.
Baba mtoto naye?
Baba ya mtoto yupo lakini penye yako ndio sijui.
Okay, yuko lakini
It didn't work out. When it doesn't work out, you don't force. So we just chose to go separate ways.
Lakini ana chip in wakati wa co-parenting ama?
Wacha hiyo nisijibu.
Okay.
But he's there, he's there.
Yuko.
Yupo.
Sometimes anakuja pale anacheza na mtoto.
Hapana. Hiyo haturuhusu. Haturuhusu.
Wanaume ni kubaya. Sisemi mengi. Moving on forward.
Yes.
So now you have started baking the cakes and everything. Manake nataka now kujua mpaka huu wakati ambao sasa umekuja ukapata kwamba now you have the urge to break a record, let's say. So hapa katikati what had transpired mpaka sasa ukaja ukakuwa na hiyo urge?
Now nilikaa nika weigh. You can't cook and bake. Hii utajichanganya, huwezi fanya vitu mbili pamoja. So nilikuja nikaangalia, I love more of cooking than baking. Nikaamua wacha niache baking, I focus on cooking. Cooking, this is anything to do with pastry and any other Kenyan food. So hapa nimeongezea, naweza kuja nikufanyie catering ukiwa na harusi, ukiwa na birthday, tunakuja tunakupikia and the wheat products are there if you want. So mara mingi utanipata nikiwa hata online niko napika chapati, samosa, mandazi, kebab. This is day to day. If there's a function, we're also available. So nilikuwa siku moja nimekaa, I usually go through YouTube nikiangalia even chapati, naweza scroll tu niangalie how somebody else does chapati. Like niko na ile curiosity, zangu ni mzuri zaidi. Nataka kuona vile mwingine anafanya. Najaribu kama yeye nione kama zitatoka better than mine. Then I try to rekebisha zangu ziwe nzuri zaidi.
Manake there's a place I think in Nairobi. Nishaienda pale nikapata siku hizi chapati, they are not just regular chapatis. Unapata chapati imewekwa sijui makarot, sijui chapati sijui imewekwa vidude gani and I'm like
Kuna pia chapati za mince meat.
Eh? Ni chapati bado.
Chapati.
Nyi acheni bwana.
Ah, chapati siku hizi zimesonga.
Haya, sawa, ehe.
So niki scroll nikakutana na video ya mtu anapika chapati ndani ya Guinness World Record. I was like, "Ah, kumbe it can happen." So I watched it to the end, and this is a YouTuber, huyu si mpishi. Huyu ni mtu aliamua ataenda kufanya challenge ya chapati, akatafuta mtu akamfunza kupika chapati. Hajui kupika chapati. Alifunza in a certain period na akafanya hiyo challenge. Akashinda the previous person.
Okay, manake I think sasa hivi you are the third one ambao umeshikilia hiyo record and the first two I think were men.
Yes, I'm the third Yes, the first two were men.
Okay. Wa kwanza alikuwa dakika 3
Dakika 3 14 seconds.
14 seconds, alafu ukawa pili pale dakika 3 bado 10 seconds.
Wa pili dakika 3 10 seconds.
Then now there is you, 2 minutes.
Then there's me. 2 minutes 26 seconds.
So you are a 2 minute woman.
I'm a 2 minute woman. Kwa upishi, kwa upishi tafadhali.
Proudly. Kwa upishi.
Kwa upishi.
Okay.
Yes.
Ah, very good. Thank you for the clarification. So nasema ya kwamba now ulikuja ukaangalia pale and ukaona ya kwamba kuna watu wamevunja rekodi and now you want to beat this record.
Now I want to break this record as a chef, as somebody who has experience with chapati.
Okay. Na ukasema pale na utalivalia njuga and lazima. So Had you done practice prior ama uliamua tu hiyo siku tumeingia na tumefanya na tumemaliza?
Lazima. When nili hiyo siku after kuona video nili apply like almost immediately. Then the next day niko na order ya kupika, nikasema wacha nijitime nione kama naweza yenyewe naweza pika na hii 3 minutes. Kupika nilipita hiyo 3 minutes. Like chapati zangu zilipita hiyo 3 minutes. And I was like, "Ah, I've always been cooking chapati lakini sijaifikiria kukaa chini nipime." Like I time myself cooking chapati. Who does that? But sasa hiyo wakati nilijitime, ah, nikasema hapana, hapa lazima ni practice. So nilianza ku practice.
Okay.
I practice.
How long?
I did for almost a month.
A month. Ah, na polepole ukaja ukasema kumbe zinaweza enda dakika 2. Now, how do you gauge it?
Zinaweza.
Let's say hii process yote, is it labda from the baking ama ni pale tu tayari umesha bake, umeshaziandaa tayari, alafu unaziweka tu kwa kikangio pale?
The main video enye Guinness wana focus ni ukikata unga, ushakanda, umeiacha ime take some time kwa soft. So then it start from kukata hiyo unga, kuiroll na kuichoma kwa pan. Hapo ndio record inaanzia. But the entire thing lazima waone kwa video ni wewe ulikanda, kila kitu umefanyia hapo, si ati ulikandia pahali ukatoka ukaleta.
Manake pia unajua majambazi na criminals, sharp boys ni wengi sana.
Alafu Hawaruhusu you add any other thing. You just have to use like salt and any other thing that you have to include hapo yenye umetumia.
Okay. Sawa sawa. We are getting back to that. Lakini sasa hivi umesema kwamba the first one was a YouTuber of which alienda tu pale akafunzwa. So mtu anaweza kufunzwa chapati kwa kabisa na akajua.
Na akashika.
Maana some of us kidogo, I don't know, lakini mtu kama mimi kidogo huwa inanitatizaga. Naangaliaga hiyo process mostly kama ni bachelor boy. Mabachelor boy, I think mtanielewa. Unaangalia hiyo process ya kupika chapati, unaona Unachoka tu nayo, unaamua tu haraka haraka, unachukua unga, tia maji, sukari, chumvi, koroga, hanjera.
Unachoka nayo.
Unasema bana, hizi ni rahisi hizi.
Ni rahisi. Kwa usingizi naamka tu, napika chapati.
Yes, wewe uko fiti kabisa. Now, what is the recipe? Recipe ya chapati pale haraka haraka.
Chumvi, sukari, mafuta, maji. Hiyo tu.
Alafu now the process.
The process ya kukanda unga, mara mingi tunaanza na unga and the dry ingredients. Unachanganya pamoja. Ukishachanganya, you add maji pole pole as you kanda the unga hadi iwe nyepesi. For you to have good chapatis, lazima the dough ikuwe soft.
Okay. The dough in Dorcas lazima iwe soft.
Kabisa.
She's very soft, by the way. She's in a, wanasemanga, "I'm in my soft girl era." So nasema kwamba now that's the process.
Yes.
Okay. And labda baada ya kwamba sasa umekuja umefanya haya yote and now you did the whole thing. How long does it take kuona ya kwamba now it has been approved and now you have the World Guinness Record?
Wacha nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Excuse me. I applied Guinness in October mwisho mwisho, kuingia November.
Mwaka gani?
Walichukua zaidi ya mwezi kunijibu, kuniambia, "We have approved you, you can now do the challenge." Email yao nilipata December tarehe 5. Ukiapply wanakuuliza unataka kufanya lini hii challenge. You give them your date. But now they took forever to respond. Date yangu ilikuwa ishapita. So I had to choose a new date ya kufanya hiyo challenge. So nilifanya challenge December 15th last year, 2025.
25.
Ukishaifanya, you give them the videos and any other thing that they'll request. Then they tell you, watu wengi wamefanya Guinness. By the way, there are over a million, if I'm not wrong, who keep doing Guinness daily. Namba ni mrefu. So wanakwambia utangoja miezi 3, tutakupea results. Kama hauna patience na uko na pesa, you can pay. So they will
Fasten, they will catalyze. So unasema pale money is a catalyst.
Yes. Wiki moja ushapatiwa results.
Inaharakisha pale.
Yes. Kama una hiyo pesa utabidi ume exercise kuwa mpole.
So nikiangalia labda Dorcas ilibidi amekuwa mpole.
Nilijaribu kutafuta hii pesa, sitakudanganya. Niliomba. Niliomba watu wa online, nikamwambia tafadhali. Mimi ni mama mzuri, chapati zangu ni nzuri, mnichangie hii pesa.
Ni tamu.
Nikaambiwa wewe kuwa mpole. Just exercise patience. Nikaamua nikangoja.
Hakukuwa hata na mmoja wale magifters ambao tunaona pale TikTok ambaye alisema ya kwamba ah, kwani iko nini mama, send your account number.
Hapana.
Kwani iko nini?
Sikupata. Wale wenye walinichangia, the first time nikichanga I got less than 5,000.
Ah, ah.
Ah.
Sasa sio ni fuliza limit ya.
So hiyo 5000 wakati nilikuwa nafanya challenge, kuna wale watu wanakuja kunisimamia wakati wa kufanya challenge. So nililipa kama hao. Nikawalipa, pesa ikakwisha. So when I'd already finished the challenge, nikaenda kuomba nione kama naweza onekaniwa, lakini sikupata pesa. Wenye walinitumia pesa it was haikuwa inafika 10,000. Na nilikuwa nahitaji 84,000. By the way, for them to first nini, that thing is 84,000, si pesa kidogo.
Hey.
So I didn't get that money. Nikaamua wacha nikuwe mpole, nikangoja. Nikangoja miezi 3 ikakwisha, nikatumia email. Kauliza, kidogo nilipita, nilianguka, hamjanijibu na miezi 3 ndio hii imekwisha. Wakaniambia watu wako wengi. The earliest tunaweza kukujibu ni mwezi wa 6. Nikasema sawa, acha ningoje. So nikangoja mwezi wa 6 ikafika, nikapata email tarehe 26. Nikafungua email nikaambiwa congratulations, you're officially amazing. Nika close kwanza email yangu mpaka nje ya simu. Nikafinya nikazima simu, nikafinya tena nikaakisha. Ndio sasa niingie kwa email ya fresh, niende nisome nione kama naweza kuwa nilisoma vitu zangu.
Uconfirm. Na unajua alafu pia siku hizi conmen pia ni wengi.
Unajua saa zingine tukiwa busy jikoni. Ni wengi sana. Huwezi jua ni ukweli, si ukweli.
Wanaweza kuwa yes.
So nikarudi tena nikaangalia, wenyewe wameniconfirmia. Nikapigia producer wangu, nikamwambia boss, ni kama wameapprove hii kitu, hebu nikutumie uone.
Producer.
Nilikuwa na producer mwenye ananiproducia.
Oh, content.
No, that particular Guinness World Record.
Oh, okay. Ah.
Lazima nitafute mtu. You can't pick any person to shoot the things. You have to pick mwenye anajua. So nikampigia, akaniambia nitumie email, nikamtumia. So akaangalia email, Akaenda kwa website, akaenda akaconfirm, akanifollow, akaniambia, "By the way, umeapproviwa, uko tayari ndani ya Guinness, you don't even need this email to prove, enda tu uko uangalie." Ah, then excitement, yeah. And here we are.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tunapata tama la maji just for a few seconds, alafu we'll be back in a short while. Keep it locked. Alright, mpenzi mtazamaji, here we are back again. Sasa hivi tuko ndani ya The Legacy Lane, mimi ukiniita Uncle Lee the Top Writer jamani, au utakuwa umekosea. And what about today, kama nilivyokuwa nimekutaarifu hapo awali is kwamba tuko naye ambaye aliweza kuvunja rekodi ya kupika chapati pale within 2 minutes. 2 minutes pale amepika chapati zake tatu safi, na akasema ya kwamba sasa hivi jamani, they are ready to be eaten. 2 minute woman. Najua atanichukia for this, lakini ni sawa tu. Lakini ameclarify, amesema ni kwa upishi, kwa upishi. Do you believe ya kwamba the easiest way to a man's heart is through the stomach?
Siamini.
Ah ah, Wahenga walitudanganya.
Siamini. Wahenga walitudanganya.
You people these days are rewriting everything yenye wahenga waliandika.
Wahenga walitudanganya because wacha nikwambie, mimi napika chakula nzuri sana. That guy went. Alienda. So hapana, it's not food.
Alienda without looking back.
Alienda. Alienda. So si chakula. Si chakula.
Si chakula kabisa.
Si chakula.
Kwani wanaume tunatakaga nini? Wanaume, manake nimeangalia venye alisema alienda jamani, mpaka anahurumisha jamani. We boys bana. We anyway, ni sawa, mimi sitaki kuzungumza sana, hayo ni yenu. Unasema kwamba kwa hivyo that one does not work. Sasa labda according to you, what really keeps a man?
No, it doesn't, it doesn't. I don't know what keeps a man. Hiyo pengine nyinyi mtuambie ni nini inawafanya mbaki. Pengine from there we can learn something.
Okay. And labda what keeps a woman?
Nitakwambia nyuma ya tent.
Ah. Nini huyu?
I don't know what keeps a woman. I think we just love being treated well.
Lakini sasa mkisema kwamba mnapenda kutreatiwa well, some of us try, alafu tunaitwa simps, tunapigwa matukio mpaka tunakuwa the bad people, alafu tena mnaanza kusema kwamba sasa we don't know what keeps a man again. Sasa what should we do, jamani?
No, if you treat a woman nicely, atabaki.
If you treat a woman nicely kidogo atabaki. Okay, sawa sawa. So tunaangalia now the process after ya kwamba the Guinness World Record iko hapa, and at the same time pia I think kulikuwa na yule mtotozi ambaye pia naye alikuwa anataka kuhug miti and zilikuwa zinakuja at a similar time. Na nakumbuka kulikuwa kunagonganishwa pale. How was it for you?
It wasn't easy because a lot of people thought I did Guinness because Truphena did hers. Kenya wajui ni I came to know Truphena like most Kenyans hiyo wakati akifanya challenge. Before that, me, I didn't know her. Maybe other people knew her. Mi sikuwa namjua. Alafu Guinness, you cannot just apply leo na ufanye kesho. Guinness does not even approve you in just a week's time. It takes time. 'Cause kama mimi nili apply huko Oktoba mwisho. They responded December 5th. Truphena was doing her challenge on 13th, I think. Mimi nikafanya yangu 15th. Unajua pia siwezi isongesha mbele juu initially nilikuwa nimesema naifanya November. But because ya ile delay ya Guinness kureply, ikabidi nimeifanya hiyo December.
So unasema kwamba ilikuwa mnagonganishwa pale, wewe mwenyewe ulikuja ukamjua kama si wengine.
Tulikuwa tunagonganishwa.
So what really happened now baada ya kwamba umekuja umefanya and umepatiwa? Because lately nimekuja nikaona paka ukaamua kuchukua ile certificate na ukasema haya ni basi.
Na nikaangalia pale katika mitandao, this happened because of cyberbullying. Were you cyberbullying?
A lot. Mara mob sana. 'Cause first of all nilifanya challenge nijulikane. Hii Kenya usipojulikana kidogo utabaki penye uko. So I did the challenge. Hey, challenge.
Okay. Ah, watu wa nyumbani jamani, watu wa nyumbani msameheni jamani.
Mtulie, mtulie.
Don't use her mouth kuonyesha ya kwamba mko around jamani. Hey, mna amplify bana.
Nilifanya hiyo challenge nijulikane, pia biashara yangu ijulikane. Alafu kitu kingine pia nilifanya juu president alikuwa ameahidi 5 million. So mimi kidogo nimeona hapa naweza omoka nifungue restaurant. So those are the reason I did it. So watu wakiona ndio huyu amefanya hiyo challenge, I don't know, mi sijui, because I was expecting Kenyans to be happy because hii kitu nimetoa nchi ingine nimeileta Kenya. This is me putting our country huko juu. Saizi ukiingia Kenya utapata, ukiingia Guinness World Record unapata sasa saizi tuko na record, I think zimefika 11 sasa Guinness World Record. And me just doing chapati nimeweka Kenya pale. Another thing pia nilikuwa nataka kuonyesha watu, you don't have to cook 1 million chapatis ndio uonekane. Just something small inaweza kufanya utoke point A uende point B. A lot of Kenyans wanapika chapati kusomesha watoto wao. That was also me kuiweka huko nje because unaona kama mimi nilikuwa naogopa kuja kwa limelight kuanza ku market my chapati, but look at me, chapati is paying my bills, chapati is paying my daughter's school fees, chapati nafanya nimeng'aa, si nimeng'ara?
Ah, ndo maana nasema mimi jamani, she's in a soft girl. Hata sinyi mnaona. Wewe cameraman, si unaona? Unaona ni vizuri. Eh, bana. Chapati bana.
Sasa nikipata hiyo watu wananibully, na feel kidogo
Ina kudemoralize.
Yes. Because this is something you've worked so hard for. Alafu mtu anakuja kukuambia sasa chapati ni nini? Chapati is something. Chapati is putting me where I am. Kama si chapati haungenijua.
Yes. For real.
Yeah, you get, na ni chapati tatu tu peke yake.
Three chapatis tu.
Only three.
Mtu kama mimi hizo nikikunja tu mara 9, hiyo hiyo imeisha hiyo. Ehe.
So mimi every time nikiingia, I'm so proud of this Guinness World Record. Naipenda sana. And every time I like posting it, just kuwakumbusha tu. No,
Kuwakumbusha tu, lazima wakumbushwe.
And guys wananitusi sana pale kwa comment section. And kutoka nifanye Guinness mpaka sasa hivi, it's like unaona kitu ikitaka kuexplode ni kama Guinness ilikuja tu explode kabisa. Ukiingia kwa comment section yangu, like sijui nasema third quarter ni matusi. Matusi, oh, umekuwa too much na hii rekodi yako. Oh, mwingine anaenda ananipost anasema mtu akuja avunje hii rekodi, huyu mwanadada ache kutusumbua. Like it was just too much. So mi nikakaa nikasema maybe if I burn this thing, these people will stop Yes.
bullying me.
So siku burn the original certificate. I just did a copy. Na nilikuwa nataka hiyo original niiweke tu ikange huko ndani for just me to be seeing it. And my kid will be seeing it and my great grandchildren will be seeing it. But huko nje watajua hiyo kitu alishachoma.
Kwa hivyo unasema the original uko nayo, ile ilikuwa copy tu.
Iko, siwezi choma hiyo kitu.
Because I was supposed to ask ya kwamba sasa baada ya kwamba umechoma ile certificate, and could now have they made you another Guinness record, kuona ya kwamba now you are the first person to ever appear ya kwamba umechoma certificate ya, because haijai happen.
Haijawahi.
Na nao wakiona labda don't you feel ya kwamba labda wanaweza wakai revoke?
I don't know if they can revoke because it's just a certificate. It's optional. When you win this thing, they ask if you want it. If you don't want it, pia iko sawa. But the record is there already in the book. I don't know what The reaction will be. Hapo no sijui. But after I did what I did, the number of calls I got, niliona yenyewe nimefanya kitu mbaya.
Blunder.
Nilifanya blunder. But I was hoping by doing it, like, that thing is too much. Mi nilikuwa nafikiria naweza shika hiyo heat. Mi ni strong iron lady. Ah, but hapana. It was too much.
So kasema ya kwamba nao hapana, nao wacha tu tuone, tuonyeshe dunia tumeichoma ili nitoke. But Haijaisha bado, ni kama sasa ndio umefufua moto sasa, trolling imeanza vizuri.
Nitoke. Haijaisha. Ah.
Manake wanasemanga sometimes, Khaligraph aliimba, once you're a celebrity in Kenya utajipata in a position where utakuwa una omba msamaha kwa watu ambao hujakosea. So this is coming. I think imefikia kiwango ambao sasa hivi you should just have a thick skin.
Hapo ndio nimefikia sasa.
Useme tu liwalo na liwe, nyinyi mkinitusi freshi, msiponitusi oe bana freshi. Itabidi tukulete Mombasani kidogo.
Actually, saizi hata nikiweka post, siendangi comment section. Na post tu nikiendelea kupika chapati.
Yes. Ah, vizuri, manake pia I think ni Nadia Mukami ama someone alisema pia mimi I never indulge with the comment section. If I post na post na initoke. Maana the moment umeingia comment section, ah, utatroliwa.
Ah, Vibaya sana.
So sasa baada ya kwamba haya yote yamefanyika, after mtu labda amechukua that Guinness World Record, what are the things that comes with it, ama is just the certificate alafu basi?
It's just a certificate. A lot of people think ukishinda Guinness World Record umeomoka. There's money that comes with it. There's no money. There's no money. They just give you a name, a record holder. Only that. So hiyo ikikuja ni sasa sisi kama Wakenya tuone vile tunaweza saidia mtu wetu with this record. Ndio hivyo.
So now in Kenya, baada ya kwamba umeshinda, labda ushaipata endorsements with it?
Sijapata any endorsement.
Hata watu wetu ambao jamani wanatengeneza unga labda mafuta pale, because niko sure.
Wengine wanafikiria natumia unga ya ugali.
No. Ah, mazoezi sio unga ugali kwa chapati.
But
Mmeniletea nani nyinyi? No.
Sijapata any endorsement. That is my point. Sijapata. But I'd love, love to work with these unga companies. Because what I know, there's no any better person who can tell you this unga is good if it's not me.
Okay. Manake I believe with chapati wako wengi na pia siwezi wataja because pia mimi hamjalipia matangazo hapa, so siwezi watangaza bure, lakini Doki yako hapo jamani, anatengeneza pale chapati nzuri. Kwa hivyo wewe kama sasa hivi uko na kampuni yako pale na unatengeneza unga mzuri ambao unahisi ya kwamba ni unga mzuri ambao utamnufaisha Mkenya, basi you have one person ambaye kwa upande mwingine she can attest to that.
Yes.
Nasema ya kwamba jamani, oe unga jamani mtamu, kwanza huku pwani huku tunapenda chapati wewe, huku Huku tunapenda chapati, sijui kama umezionja chapati zetu.
Nimeona. Nimeona. Nimeonja chapati jana, kuna mwenye amepika na akaniita before serve, akaniambia, "Chef, onja hii." Ah, ilikuwa tamu.
Ukasema kidogo hey, huku kidogo tofauti.
Kidogo nimwambie chumvi ni mingi, unajua.
Ile umshushe gangster points kidogo. Aki, watu ni wakora.
But it was very nice soft chapatis. Yes.
So labda have you learned something hapo kwa upande mwingine ungependa labda upelekee watu wa Nairobi angalau pia wajaribu kuonjaonja, because you're a chef, mama.
Kabisa, kabisa, kabisa. I'm learning a lot.
Na ukifika kule jamani, unafaa uwajuze watu wetu wa Nairobi jamani, viazi karai si bajia, Viazi karai si bajia.
Si bajia.
Manake ukifika kule basi unaenda pale wameandika Swahili dishes. Haya basi nataka bajia, wanakuletea viazi.
Wanakuletea viazi.
Jamani, ni vitu tofauti. Na wache kusema sijui dengu.
Wakenya wamesikia.
Dengu jamani liko yellow. Zile ambazo mnaita dengu zaitwa pojo.
Pojo.
Inafaa uende uambie by the katika mapishi yako pale unaenda live siku moja na unaambia, jamani, nilienda kule pwani na nikafundishwa, nikaambiwa jamani kuna tofauti, kwa hivyo mwache Dengu liko yellow lile zito.
Itabidi nimewafunza. Ya dengu na pojo.
So baada ya kwamba labda haya yote Yamefanyika labda. Now what is the way forward? Now are you planning sasa useme kwamba mimi nimesare sasa, sitaki tena mambo ya world record, mimi wacha tu focus na biashara yangu, ama now what are we expecting from Doki?
Kuna record moja nimekuwa nikiangalia, naweza tamani sana kuifanya.
Gani?
Ya chapati. Sitasema ni gani.
Ya chapati.
But ni ya chapati. I love chapati. So whatever I'm planning to do, I'm always planning around chapati.
Okay. Basi itabidi tukuite Miss Chapati.
Itabidi.
Itabidi tukuite Miss Chapati ama Doki Chapati. Na hiyo namba yako hata naona nitasave hivyo Doki Chapati. So that ikuwe rahisi ya mtu kurecognize pale the Chapati Ambassador.
Ndio hivyo.
Na kulikuwa na time ambayo nilikuwa nimemuona pale governor kama governor 047 akisema ya kwamba jamani wataleta machine pale ambao kwa upande mwingine 1 million chapati za day. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza tengeneza chapati tatu in 3 minutes, mbona msimwandike tu kazi, mumpatie kazi pale, alafu kwa upande mwingine
Unajua, watupatie hiyo kazi, watupe hiyo kazi. Wasilete machine. Sisi ndio hiyo machine. Ndio sisi.
Manake hiyo machine, hiyo pesa ambayo atanunua nayo na ile labda mshahara ambao atawalipa, kwani kuna difference?
Hamna tofauti.
Ama unaogopa ya kwamba siku moja utaamka tu useme "Ah, mimi nimechoka basi, ninachoka, sitaki tena, nimechoka."
Sitaki kupika tena chapati.
Lakini I think itakuwa kitu nzuri by the way kuona kwamba labda wamewarecognize watu kama nyinyi. Labda ushaikaa chini na gavana pale ukamzungumzisha?
Yes. Bado hatujakaa chini, nimekuwa nikiwatafuta because unajua Kenya, we only believe records are made by running, which is a very wrong perspective. I hope nimesema vizuri. Nimetumia English.
Leo na kizungu umezungumza, mashallah.
Nimetumia English.
Ehe.
We believe records are made by just running, which is wrong. Kuna watu wako na talanta tofauti tofauti.
Yes.
Kuna wa kupika, like now for Truphena kuna kuhug miti, section ya wapishi kuna hii tunafanya. And we would really, really love to be appreciated because this is something we're doing for us and for our country.
Okay. Chef kama chef pale.
Yes.
I'm telling you jamani, inapendeza angalau kuweza kuwa na mazungumzo hapa na Bi Dorcas, Doki. Sema kwamba she is a doctor, anatibu watu pale kupitia chapati. Na kwa upande mwingine jamani, ukipata zile chapati zake unaweza chapati nzito sana pale, na hizo chapati na itakuwa inashuka vizuri sana. Ah, haki ya Mungu, sijui mbona nimekuwa poetic by the way, lakini anyway inafurahisha sana. So towards the end of the show, manake this is the Legacy Lane. Na kwa upande mwingine once our guest amekuja pale, tunapenda tu kumuuliza katika haya yote, when it's all said and done, ni legacy gani ambayo labda ungetaka ukumbukwe nayo kama Dorcas Kwamboka?
Mi nataka kukumbukwa kama mwanamke aliyepika the least chapatis and made a record.
The least chapatis.
Yes. Chapati tatu tu. You know, you've struggled in your life to do a lot of things. Umeenda, pengine umefanya wonders and you're not known. Kumbe siri ni chapati tatu. Tatu.
Three, in 2 minutes.
In 2 minutes.
2 minutes.
Nataka kujulikana like that woman. That woman alipika tu chapati tatu. Imagine, just like that.
Okay. Na watu wakamjua.
Na akajulikana.
Na watu wakamuingilia pale mitandaoni. Watu wakambully kweli kweli.
Na akaomoka from there.
Okay.
Yes.
Ah, nimeona umeamua kuwa positive about it. Ukasema kwamba ukaomoka.
Yes.
Basi ukiomoka usitusahau, maanake unajua pia umekuja Mombasa huku, niko sure tumekuwelcome vizuri.
Siwezi. Sana.
Hata kama wale ambao walimleta jamani hawakuongea na sisi, angalau tukamtafutie sehemu ya kahawa so that asipigwe na baridi sana.
Sana, sana, sana.
Mmefanya makosa sana, lakini sawa, inakubalika. Labda ukirudi Nairobi sasa hivi utakuwa unaambia nini? Labda umejifunza kipi ndani ya Mombasani?
Nimejifunza kupika biriani.
Okay.
Yes.
Lakini stick to the legacy, maanake unajua kule pia sometimes mnatutatiza sana. Unakuja pale unaambiwa hii ndo kachumbari, lakini unaangalia kachumbari iko na carrot, iko na cabbage, iko na soup.
Si kachumbari.
Haya, sawa, sitaki kupigwa mawe hapa.
Nikipika biriani ni biriani ya Mombasa. Unajua hata nikiambia watu napikanga bajia, not bajia, sorry.
Yes.
Mahamri.
The first question ni kama zile za Mombasa. Eh, ndio hizo.
Okay. Sasa difference ya mahamri na maandazi umejua sasa hivi?
Kama hizo. Najua, najua tofauti.
Ehe, tupatie difference, tupatie difference, tupatie difference. Tuone kama sasa hivi kweli kazi imefanyika ama ni vipindi tu.
Mandazi Ukipika mandazi unatumia baking. Ukipika mahamri unatumia yeast.
Okay. Ukipika
Mahamri.
mahamri unatumia Yeast.
Eh. Yeast. Eh, sijui yeast kwa Kiswahili.
Hamira.
Usiniulize. Ndio hiyo, Ndio hiyo.
Inaitwa hamira. Okay. Ah, basi hawajafanya kazi mbaya sana, angalau ameweza kujua.
Niko hapo karibu.
So itabidi once in a while tuko tunamleta Mombasa so that akae na sisi, maana nikisikia sasa hivi hata hizi siku mbili tatu kidogo zimekuathiri, zimekuathiri, maana nasikia pia lafudhi kidogo.
Homa homa.
Egbe hajani, lakini ni sawa.
Sijageta.
Wow.
Rudia, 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 rudia.
Wow. Yaani lafudhi ya kipwani umeweza kuipata sasa hivi, nasikia yani Kiswahili unakizungumza vizuri.
Kiswahili. Ah, basi, basi, basi.
Sasa kidogo nimeona hapo imekutatiza. Kiswahili ulipata ngapi vile?
Ah, nilianguka. Nilianguka.
Okay. Wacha tusiulize sana, wacha tusiulize sana, maanake unajua kila mtu ako na strength zake. Sawa sawa, mimi basi kufikia hapa nitakuwa na kurelease na nashukuru sana by the way kuja Mombasani hapa kukaa na watu kama sisi, angalau kuweza kuwa na mazungumzo. It's been a pleasure na tunakutakia kila la heri hata kwa hiyo record ambayo sasa hivi unaifikiria, sisi tutakuwa hapa kusupport vyovyote vile ambavyo utaweza.
Asante sana. Nitawaalika ikifikia.
Hata ikiwezekana hiyo siku nitakuja mimi pia na timu yangu pale Nairobi pale, tuje tukuwe na mazungumzo And by that time maybe huwezi jua utakuwa pale na kampuni ambayo imejitolea ikasema kwamba now we are going to endorse this guy.
Basi. Kabisa. Amina.
Manake kuanzia pale niko sure tutaomoka. Goal ni kuomoka.
Kabisa.
And the enemy is poverty.
Poverty.
Siku zote. And that will be the key, si ndio?
Kabisa.
Alright, tumesema do ndio key.
Doky Dorcas.
Do ndio key, si ndio?
Doki. Ndivyo.
Do ndio key sasa hivi. Kwa hivyo I think that is one thing ambayo nitakuacha nayo sasa hivi. Sawa sawa.
Asante sana.
Okay, sasa mpenzi mtazamaji, jamani, it has been great. It has been beautiful. Na kama nilivyokuwa nimesema hapo, this one will be interesting and I've really enjoyed this interview from the head to the toe, ama from the head to the tail end. Na sasa hivi jamani, nitakuwa nafikia kikomo and tutakuwa tunaleta watu kadha kadha hapa ili kuhakikisha kwamba jamani, tunaweza kukuza. Hakikisha kwamba kitu ambacho unafanya wewe unafika pale katika ile kengele ambayo iko hapo chini, unagonga ile so that nikiupload the next one utakuwa unaanguka pale ama unapata notification. Alafu chako cha kufanya una like, ikiwezekana pia vile vile una comment nani yule ambaye ungehisi ya kwamba tunafaa kumleta katika The Legacy Lane so that uweze kupata habari yake ama safari yake kwa kinaga ubaga ama kwa kina tena zaidi, right? Kwa hivyo jamani, nimeshukuru sana kwa kila mmoja ambaye amekuwa nasi and kufikia hapa jamani, sina la ziada. Tupatane on the next one.